Akizungumza baada ya kufanya ziara ya kutembelea kambi za uchumaji wa karafuu katika shehia ya Finya, mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Khamis Osman amewataka wakulima kujiepusha na uanikaji wa karafuu kwenye maturubali, kwani unapunguza ubora wa karafuu.
Kwanza suala la majamvi, tunataka tuone kwamba na wewe sasa unaanikia majamvi badala ya maturubali. Hivi sasa unasema unaanza na unajihami, si mbaya, lakini utakapokwenda itabidi lazima uanikie majamvi au vifaa vile ambavyo ZSTC wanataka vianikiwe.
Naye mkuu wa wilaya Micheweni ndugu Abedi Juma Ali amesema serikali imeunda kikosi kazi kwa ajili ya kulinda karafuu na kuwataka wananchi kujiepusha na vitendo vya ununuzi wa karafuu kwa njia zisizokubalika.
Kwa hiyo mtu anayefanya masiara na serikali mara hii ajue kwamba atafika katika hali ngumu. Sheria tumebadilisha, serikali imebadilisha sheria, kifungo sasa kinaanzia miaka 5 hadi 7 plus na kupanda mikarafuu isiyopungua mingi sana. Kwa hiyo watu walijue hilo, waisaidie serikali yao, na kinachouzwa kutokana na karafuu kinarejea kwa wananchi wenyewe.
Nao wakulima wa karafuu wametoa malalamiko ya uwepo wa vitendo vya wizi wa karafuu pamoja na kupongeza utaratibu ulioandaliwa na serikali wa ukodishwaji wa mashamba ya karafuu na kusema kuwa unafanywa bila kujali itikadi za kisiasa.
Ni wazi kwamba haya mambo yameanza kwa wakubwa. Unaona, hayana chama wala hayana.
Wakati huo huo, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba Haji Hamis Haji amesema jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata wananchi ambao wanatuhumiwa kununua karafuu kwa kikombe. Nikiripoti Sheikh Seif, ZBC.